Na washikadau kwenye sekta ya afya kaunti ya Bungoma wamekongamana hii leo katika hospitali ya rufaa mjini Bungoma ili kutoa shukrani zao za dhati kwa madaktari kujitolea kufanya kazi yao. Janet Okumu na mengi zaidi.
Wakiongozwa na mwenyekiti wa usimamizi wa hospitali hiyo Andrew Wamalwa, amesema kuwa watahakikisha madaktari wote wanalindwa kisawa bila kubaguliwa. Aidha, amesema kuwa madaktari wanaofanywa kwa kandarasi basi wataajiriwa ifikapo mwakani, huku madaktari hao wakiahidiwa kuongezwa mshahara.
We want to ensure that all the staff are handled in the similar way. Discipline, transfers, training and everything else. Because last week I was in Kabula with the team ya Kiplai training on IMO. We should ensure that all casual workers are moved to the IPPD system so that your salary is processed the same time mine is being processed.
Vilevile Andrew Wamalwa amewakumbusha madaktari hao kilichokuwa kilio chao alikikamilisha alipowaajiri madaktari wengine ili kusaidia pale palipokuwa pamebakia. Hata hivyo, amesema kwa ushirikiano mmoja mwakani atafanya zaidi kuliko yale aliyoyafanya mwaka huu.
Sawa. So tunapokuja hapa tutasemezana mbili tatu, tutahimizana, tushikane mikono ili mwaka ujao tufanye more than we did this year. And therefore,
Aidha, kwa hospitali ya watoto inayojengwa kufikia sasa, amesema atafanya bidii hospitali hiyo ikamilike ili kuondoa msongamano ulioko hospitali kuu.
I want to commit and try on what the Chief of Staff has said, that we are committed to ensure that the pending work that we set out to achieve this year and have not achieved, we will put it as priority next year so that we achieve it. And our first priority is this building. Already in the supplementary budget, we have committed 22 million to clear this, the pending work.
Hata hivyo, msimamizi wa hospitali ya Bungoma David Wanikina ameshukuru idara ya afya kaunti ya Bungoma kwa kuwaongeza baadhi ya madaktari vyeo, manake kutokana na hilo kazi ilipungua humo hospitali.
There are processes towards completion of this new mother and baby hospital and also to equip it. So soon, I'm so sure that the building will be under utilization.
And come the new year, let's work together and even do better than we've done this year. I want to wish you all a Merry Christmas.
You for the work that you've done in the past year. That even as we move towards the new year, let us be self-motivated, let us be self-driven.
Nikiripotia runinga ya Magharibi, jina langu ni Janet Okumu.